Na kijani na njano
Ulitaka kuyatamka yote mawili.
kwa pamoja kijani na njano, of course, yes.
Yeah, so mbali.
Instrumental.
Sasa wengi sasa hivi wanazungumza kuhusiana na yale mabao tic tac lile la MAYELE pamoja na Crispin NGUSHI.
Tic tac, sijui kichwa kikali nini. Lipi kali? Okay, ni kweli watu
Kwa hiyo mabao yote sasa hivi ya tic tac yako
Mm, yako Yanga.
yako Yanga.
Jangwani.
Mm.
Watu wanazungumza hivyo kuhusiana na mabao, lakini kwa uwezo wa mchezaji mwenyewe, namna ambayo tumemuona Sudi katika mechi hizi za hivi karibuni za Mbeya Kwanza, ni mchezaji ambaye alistahili kuvaa jezi ya kijani na njano kwa Yanga.
Yes, ana kipaji, ni mchezaji ana kipaji. Kwa hiyo ukizungumzia kwa talent aliyokuwa nayo, kwa vyovyote vile utasema kwamba alikuwa anastahili. Kwa hiyo kwenda kupata nafasi, hilo ni jambo jingine. Unajua Simba na Yanga ni vilabu vikubwa hapa nchini na ni vilabu ambavyo kila mchezaji ni ndoto yake kwenda kucheza, hususan hawa wachezaji wa Kitanzania.
Mm.
Simba na Yanga kwa wenzetu, kwa mfano Bundesliga unaweza kuwafanisha na Bayern Munich, yaani usishindane nayo itapokuja swala la mchezaji uhitaji watakapokuwa wanamhitaji. Ni England kidogo kumekuwa na mabadiliko wenzetu, uwanja umekuwa mpana, timu zimekuwa nyingi kwa sasa. Leo hii imefikia hatua timu kama Manchester United inaweza ikadindiana kifua na West Ham United na West Ham United wakashinda. Hayo ni mabadiliko ambayo sisi hatujafikia. Sasa hivi ndoto za wachezaji wote wa Kitanzania aende kucheza Simba ama Yanga. Na katika hii idadi ukiangalia kwangu mimi naweza nikaigawa kwa asilimia 20 kwa 80. Yaani hao wanafahamu kabisa kwamba nakwenda Yanga ama nakwenda Simba, asilimia 80 kitu ambacho nitakuwa na uhakika nacho kwa asilimia 80 kwamba nitaenda kupata maisha mazuri.
Mm. Mm.
Yaani nitaenda kupata fedha pale, nitaenda kupata jina, kwa sababu inawezekana siku zote alizokuwa Mbeya Kwanza hajazungumzwa huyu kijana, hajaonekana kwenye mitandao, kama siku moja tu alotangazwa na Yanga, sasa ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo ni mafanikio kwamba tayari yameanza kuonekana bado mapema. Lakini asilimia 20 nitaiweka kwenye kupata mafanikio sasa ya kiwanjani. Kwa nini nawapa asilimia 20? Kwa sababu kuna idadi ndogo sana ya wachezaji ambao hususan hawa wa Kitanzania ambao wametoka kwenye hivi vilabu wakifanya vizuri wakaenda kwenye vilabu vikubwa wakafanikiwa pia.
Mm.
Tukianza kutaja hapa waliofeli tutawataja wengi sana. Yaani katika hii misimu miwili unaweza kuwataja tatu, 20, 25 wachezaji ambao walikuwa na vipaji vikubwa huko walipotoka, lakini wakaenda kwenye Simba na Yanga vikapotea. Lakini waliofanikiwa ni wachache. Ndio tutaangalia kina Kibwana hao, tutakuja kuangalia vijana dogo kwa mfano kama Dickson Job, hao ni wachezaji ambao walikwenda kwa penetrate moja kwa moja kwa kikosi cha kwanza wakaenda kupata nafasi.
Dickson Job.
Kwa hiyo kwa swali lako Francis, kijana ana kipaji na kwangu mimi naamini kwa sababu kila mtu anatamani kuona kitu kizuri.
Mm.
Yanga wamefanikiwa kwa sababu kama endapo kocha atamwamini na kumpa nafasi, ana uwezo wa kuonyesha kitu kikubwa sana.
Mm.
Lakini shida iliyokuja ni yeye tu mwenyewe kama mchezaji. Je, hiyo imani kocha itamwaminisha moja kwa moja na kumpa, ukiangalia na watu waliokuwepo?
Ukiitazama Yanga katika eneo lile ambalo anacheza huyu kijana wako wachezaji wengi nyota na wakubwa, tena wako mpaka wa kimataifa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano washambuliaji wa kati yuko MAYELE ambaye sasa hivi huwezi kumgusa, lakini yuko Makambo ambaye ana historia kubwa Yanga na ni mchezaji wa kimataifa pia.
Kabisa. Mm. Mm.
Ukienda pembeni huku kulia unamkuta nani yule Morocco yupo,
Morocco. Mm.
Mm.
kushoto kuna Faridi Musa, lakini pia kuna mtu ana injury naye.
Mm. Ambaye sasa hivi Faridi Musa yenyewe hachezeshwi sana huko pembeni sasa hivi ya.
Yes, ndio.
Mm.
Lakini pia kuna mtu ana injury huku naye anarudi.
Mm.
Wakati huo huo pia bado tunaamini kabisa katika hawa watu ambao wako hapa kuna Deus Kaseke naye anataka kupata namba nafasi hiyo hiyo.
Mm. Kabisa.
Kuna Yusufu Athumani.
Kuna Yusuf pia, ndio.
Athmani yule bwana mdogo anatoka biashara.
Yes.
Kuna NKANE
Mm.
NKANE ameingia juzi.
pia naye yuko hapo, ameingia na huyu Wilson Oruma.
Mm.
Kweli pana nafasi yake pale.
Yeah, nafasi inaweza ikawepo. Yes, nafasi inaweza ikawepo kwa sababu kocha inaonekana yeye ndo ame identify kipaji cha kijana. Yes, na akaona anayo nafasi ambayo anaweza akampatia kwenye kikosi, sio? Kwa hiyo nafasi ipo, lakini sasa itategemea na yeye mwenyewe mchezaji atakavyochukua hiyo fursa, sio?
Mm.
Unaelewa? Lakini cha kwanza ni kocha mwenyewe ameonyesha kwamba ana uhitaji wa kijana.
Mm.
Unajua wakati mwingine hii ndio inakuwa changamoto kwenye hivi vilabu. Tunazungumza sana wachezaji hawa wenye umri mdogo kutoka huko anakotoka na kuja hapa Simba na Yanga, wakati mwingine huwa wanakwama. Wanakwama kwa nini? Unaweza kukuta sio preference ya kocha. Unaelewa? Yes, ni preference ya kiongozi kamleta mchezaji na kocha akiangalia kwa staili ya yeye anayotaka kucheza, huyo mchezaji hafiti, umeelewa?
Mm.
Lakini viongozi wameshamchukua na wameshamleta pale, umeelewa? Kwa hiyo ninachokiona, kwa sababu kwanza kocha ameonyesha uhitaji wa huyo mchezaji na nimeona mfano mwepesi Namna ambavyo kijana Yusuf Athmani, namna ambavyo anatumika kwenye kikosi, na ni kwa sababu mwalimu alimuona kwenye kikosi cha Biashara, akaona kwa profile ya yule mchezaji anaweza akafiti kwenye kile ambacho mimi mwalimu nakitaka kwenye kikosi.
Yeah.
Na ukiangalia msimu huu amepata nafasi kuliko hata Makambo, nafasi ambayo ameipata kwenye kikosi cha Yanga, na ni kwa sababu mwalimu alimuona na akaona na fiti, ana profile ambayo mwalimu anaitaka, sio? Kwa hata huyu kwa Crispin Ngushi inaonekana hivyo, na ukiangalia kusema kweli ni kijana ambaye ana kipaji. Yes, ni kijana ambaye ana kipaji, ni kijana ambaye ana kasi. Yes, ana kasi kubwa sana. Ni kijana ambaye mimi kwa namna ambavyo namtazama ni almost anaweza kukimbiza kila kitu akiwa uwanjani.
Yani ni full package.
Crispin Ngushi anaweza kukimbiza kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo ukiacha hiyo, lakini pia ana jicho la goli.
La goli.
Yes, ana uwezo mzuri wa kuscan nafasi space kwenye eneo la lango, na ana uwezo mzuri pia wa kuweka mpira kwenye nyavu. Kwa hiyo ana features nyingi na anaonekana ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo sasa ni jukumu la yeye kuichukua hiyo fursa na kuweza kuitumia vizuri kwenye kikosi cha Young Africans. Na Tunu, kuna kitu kimoja nataka nikiseme, hasa kwa hawa wachezaji ambao Mwalimu Nabi anawasajili kwenye kikosi cha Yanga.
Ndio.
Naona kuna profile ya wachezaji ambao mwalimu anakwenda kuwa identify na anawaleta kwenye kikosi. Kwanza angalia umri
Ndio.
ya wachezaji ambao wanachukua. Abu Msheli,
Nkane.
Dennis Nkane na huyu Crispin Ngushi. Sio, umeelewa? Ni umri fulani hivi. Lakini pia naangalia features zingine, naona personality hawa wachezaji ni kama inafanana. Umeelewa? Unajua mchezaji kunakuwa na kipaji, alafu kuwa na personality ya mchezaji, haiba ya mchezaji. Naona hawa wachezaji wana kama haiba inayofanana, ni wapiganaji.
Fanana.
Umeelewa? Ni majasiri. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni aina ya profile ambayo unaona mwalimu kwa kile ambacho anataka kufanya kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, anaona hawa ni watu ambao watakwenda kumsaidia. Na unakumbuka Sudi, juzi hapa nilikuwa nazungumza kwamba Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo inaonekana wazuri sana wakiwa na mpira, lakini once wakiwa hawana mpira wana struggle. Sasa inaonekana wakiwa hawana mpira wana struggle kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi, sio?
Wako nao kwa sasa.
Una wachezaji wengi ambao umri wao kidogo umesogea. Bila mpira timu inataka kufanya pressing. Unaweza kufanya pressing na watu kama kina Saido Ntibazonkiza.
Inabidi kuwa na vijana vijana vijana.
Lazima upate vijana ambao wana energy muda wote.
Tutarudi Huruma, lakini pia kubwa ambalo nataka kulifahamu kutoka kwenu Sudi na Huruma, Yanga wana maana gani?
Kuja kulizungumza zaidi.
Vijana wengi tena wazawa na wameonekana kufanya vizuri katika vilabu vyao.